Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ukurasa 40.
Na sita hapo tayib, idhan makarim al-akhlaq.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Asema ndiyo vizuri. Idhan makarimul akhlaq, kwa ajili hiyo tabia zilizo njema, mahia ni zipi hizo? Hiya, nazo tabia hizo, an yatakhallaqa al-insan, ajipambe mwanadamu, bil akhlaqil fadila, kwa tabia zilizo bora na nzuri, aljamia, zenye kukusanya, baina alafwi wal ihsan, baina ya msamaha na kufanya wema. Mola anasema waliyafu waliyasfahu, sawa. Allah anasema tena walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kwa hiyo tujipambe kwa tabia zilizo nzuri, sawa bana, zilizokusanya kusameheana na kufanyiana wema. Hakuna maisha ya bila kusameheana, hayo itakuwa ni maisha ya ajabu sana. Msamaha kuwepo ni kuonesha sisi ni madhaifu, lazima tutakwazana kwa namna moja au nyingine. Kwa ifikie wakati sawa, nyie ni binadamu, mnakwaruzana kwa jambo hili au lile, lakini sameheaneni, sababu dini yetu sisi ni dini ya kusamehe, sio dini ya kushabikia mambo na kuyashadidia mpaka inafikia watu hamsemezani, mpaka vizazi na ndugu jamaa wanaingia kwenye magomvi yenu. Yaani watu wachache mnagombanisha watu wengi kwa sababu yenu tu, na huenda ni kwa vitu vya kipuuzi tu, mnagombania tu vitu visiokuwa na maana. Kwa hiyo kwa kweli Uislamu umetueleza hivyo. Fayakhudh bilhazmi, na achukue uamuzi mgumu, fi maudhi alhazmi, katika mahala ambapo panapohitajia maamuzi magumu. Wabilin walyusri, na atumie ulaini na wepesi, fi maudhui lin walyusri, sehemu ya kutumia ulaini na wepesi. Naam, sio kila sehemu uwe laini, sio kila sehemu. Umemkuta mtoto wako anavuta bangi, eti unamchekea mtoto wangu, acha bana, unavuta bangi bana mtoto wangu. Kweli utaonekana wewe baba una shida wewe kwenye akili yako hapo. Kweli panaitaka ulaini hapo? Hapo hapahitaji ulaini, sivyo? Hapo pataka hasmi. Sasa ndio asema falyakhudh bilhazmi fi mawdhi alhazm, achukue maamuzi ya bila kutizama sura ya mtu, mahala ambapo pale panapo hitajika kuchukua maamuzi na bila kuonesha upole na ulaini. Sawa? Kwa hiyo yani ni mbawa mbili zinakuwa zina wewe uko katikati, kama vile kule tulivyosoma baina ya khauf wa raja. Sawa? Sasa ndo hapa vile vile Kuna sehemu haitakiwi wewe uonekane kwamba umelainika sana, utaharibu mambo. Pia hata kiongozi hatakiwi awe mlaini sana, sawa, kupitiliza, wala awe mkali sana kupitiliza. Atapima mambo. Kuna mahala atakiwa aoneshe kwamba yeye ni nani, ni kiongozi. Anatakiwa aseme na achukue maamuzi, sio awe muoga anasema afu anatizamia upepo inakuwaje hapa. Mahala panapohitajia kutoa maamuzi kama kiongozi, toa, acha uoga. Na mahala pale panapohitajia ulaini na wepesi, utasoma hali za mazingira. Sawa bana. Talaqatul wajh, uso kuufungua, uso kuwa na bashasha, uso kuonesha ukunjufu na furaha. Sawa, inahitajika aidha pia talaqatul wajhi hadhihi min makarimil akhlaq, na hili pia linatokana na zile miongoni mwa tabia nzuri. Sawa sawa bana, tabia nzuri. Sio unakutana na mtu umekunja uso, lakini sio sehemu zote utabasamu, sivyo? Unakutana na jamaa yako anakunywa pombe, avuta bangi, eti unaonesha kile kitendo unamcheke. Naona unakunywa pombe, naona unakunywa. Lazima uoneshe kwamba kile kitendo hujakipenda. Sawa sawa? Anavuta masigara, unaona anavuta sigara. Sawa sawa? Na wapo maustadhi wanapiga sigara. Ni hatari hiyo. Piga dukhani shekhe. Mwalimu afa anatoka anaenda kusalisha. Sasa huo ndio mwanzo mbaya huo. Masigara hayafai, yana madhara makubwa. Sasa bana. Wataalamu wa afya wenyewe wamekuandikia pale kwenye bango ni hatari kwa afya yako. Na Mola amesema msijipeleke mahala pa kujianga, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Sasa unaenda kununua kabisa. Zamani hapa siku za nyuma walikuwa wanatoa fatwa kwamba ni makruh. Kwamba ni makruh. Makruhu ndani ya israfu, kwa sababu unatumia pesa katika mazingira yasiyokuwa na nini, na faida, yana madhara na wewe. Lakini baada ya miaka ya karibuni hapa wataalamu kuthibitisha kwamba sigara kwa kweli, na sisi tunaona madhara ya sigara kwa sababu tumewauguza wagonjwa namna hiyo na umetupotea kwenye mikono yetu kwenye hali ambayo ya kusikitisha. Sasa madhara ya mambo ya masigara, mambo ya matumbaku haya, maugoro ambayo leo vijana unakuta wanakula ugoro, yani mpaka unashangaa. Kwa hiyo Mola wahifadhi na wanusuru kutoka katika hiyo hali, na sisi pia Allah tuhifadhi tusiingie kwenye majanga hayo. Ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo sio kwamba unafurahika kwenye mazingira, unaonyesha kwamba wewe ustadhi hufai kuvuta masigara. Unavuta masigara ya nini wewe? Ustadhi nakuvunjia heshima, sivyo? Sasa kuna wengine eti wanaogopa watu, anaenda kuvutia chini ya uvungu wa gari, anaingia chini ya uvungu wa gari ndo anaenda kufanyaje? Kuvuta. Si huko kwenye mkusanyiko wa watu. Na kiwi kikisha mshika cha sigara mtu, shekhe unamwona anababaika, anza chukua, si amevaa koti, anza koti akalipandisha kichwani akavutia, mradi tu avute sigara. Watu unakuta wanavuta sigara chooni, aone kama ni vitu vya hatari sana. Ukiona Mola amekuondoa katika hilo janga hilo, mshukuru Mungu. Kwa hiyo ni katika matabia mabovu. Kwa hiyo vitu kama hivi sio vya kumfurahikia. Mkiona mtu onesha kile kitendo kwamba hakiendani na yule ustadhi na yule mwalimu na yule shekhe na wao yule mwanafunzi. Sawa bwana. Wahal mathalan, na je kwa mfano utlika wajhi likulli insan, huachiliwa uso kwa kila mwanadamu, yani kwa kila mtu ni amun, kila mtu awe ukikutana naye uso wako huo umekunjuka. Je, jambo hilo ni linaenea? Hata lau kana min ajramil mujrimin, hata kwa mtu muhalifu katika wahalifu.
Mhalifu mkubwa miongoni mwa wahalifu, ukikutana naye tu umchekee, umfurahikie, swali hilo. Sawa? Jibu letu ni hivyo tumevyosema. Sawa? Ni kwamba sio kila mahala pafaa kufanyeje kukunja uso, na sio kila mahala pafaa kufanyeje kukunjua uso. Kuna mambo mazingira fulani tabasamu. Sawa? Mazingira fulani onesha, lakini kuna mazingira fulani hapana, onesha umekasirika na hicho kitendo kwamba kwako ukipendi. Akasema la, hapana, ala hasabi alhali. Sawa, hiyo inalingana, inategemeana na mazingira ya nini, ya hali. Atliq alwajhi fi sita min tisa, kwa maana kwamba katika tisa, sehemu sita unaruhusiwa ufanyeje? Kadiria hivyo, ukunjue nini, sehemu tatu zinazobaki kasirika, yani pimia, yani maana asilimia kubwa kuwa ni mtu mwenye bashasha na furaha, sawa, lakini asilimia tatu hizi chache hizi sawa, katika tisa so unatoa sita za furaha kunabaki tatu, ndio zipimie kuwa katika mazingira fulani fulani. Onesha kwamba hukubaliani na baadhi ya vitu na onesha msimamo wako kwamba hichi kitu mimi sikubaliani nacho. Usiwi kama ni ule nani msimamo feki. Kuna watu wanaoneshaga msimamo alafu baadaye hana uwezo, yani anaonyesha tu msimamo mbele ya TV hivi, kwenye TV au kwenye hizi online zilizopo siku hizi kwenye ma YouTube na nini, ajirekodi hapo anaonyesha msimamo ili watu wamuone, na yeye siku hizi ana msimamo, kumbe ni mkate shekhe, ukidumbukiza kwenye maji sawa, umekwisha. Yani anataka na yeye watu wamuamini na yeye huwa na msimamo. Onesha msimamo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sivyo? Tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, mpaka mwisho wa aya. Sawa? Onesha msimamo. Wewe si kiongozi wewe. Onesha msimamo. Kuna mambo kwamba mimi haya siyataki. Hivyo baba wa familia, familia nyingi wanamume hawana misimamo, zimeyumba. Mola atuhifadhi na atulinde, sivyo? Msimamo umekuwa midogo shekhe. Wangapi wake zao hawasali? Piga hesabu wake wa mashehe kwanza, wake wa mashehe shuka chini, wake wa maimamu sawa, shuka chini, wake wa maustadhi na walimu. Yaani hawa viongozi wa dini ndio ni wachache sana wake zao wanafanyeje? Wanasali. Asilimia kubwa hawaswali, wengi wake wa mashehe hawaswali. Unajua ni kwa nini hawaswali? Sawa? Tayari hapa mashehe wengi hawana misimamo kwenye familia zao, wengi. Baadhi ndio wachache, wachache ndio wana misimamo, lakini wengi familia zimetushinda. Ushehe tunaoneshaga msikitini kule. Kule. Kule tunaonesha ushehe kweli kweli kule. Sawa? Lakini ya ndani anatushinda. Wengi anatushinda. Utakuta mwenyewe shehe mwenyewe nyumbani kwake aswali, ataamrisha watoto kuswali, mke wake mwenyewe aswali. Yeye mwenyewe akiwa nyumbani ataswali, akiwa msikitini, akiwa nyumbani afanyeje? Aswali. Shetani amemtawala na anaona sasa kawaida tu. Sawa? Tunamwomba Allah atuhifadhi. Atupe nguvu. Qur'ani inasemaje mwisho wa surati Taha kule? Wa amuru ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, si ndivyo? Lazima tujitahidi. Lakini alhamdulillah wapo baadhi ya mashekhe wamebahatika wake bwana.
Wanafanya ibada kushinda hata waume zao Sheikh. Wanawake wapo baadhi wanaamka usiku wanaswali, mme kakoroma. Shehe huyo mpaka mtaa wa tatu nafikiri anatolewa roho avokoroma. Nani bishekhati yule mke wake anaamka anasali na nini na nini. Lakini na huyu mwanamke naye si amwamshe mke wake bwana, hebu acha kututolea kelele za treni hapa na amka tusali. Kwa hiyo ombeni dua tupate wake wema eh? Na wale tulionao kama ni wabaya, Mungu awabadilishe wawe wazuri, wamjue Mola wao, na sisi wenyewe pia Mola atupe mwisho mwema, tujikite katika ibada. Kwa hiyo hizo pimia hizo, waishi na upime maana hadha, maana hii yani fi 30 wa thuluth da lima taktadhihi alhal, thuluthi mbili, thuluthain wa thuluth da'hu lima taktadhihi alhal. Unaona bana, yani thuluthi mbili au thuluth ziache kwa mazingira yanayopelekea hali. Liyakun simatuka talaqata alwajhi, iwe mwonekano wako ni wa ukunjufu wa uso wako muda wote, katika asilimia nyingi uonekane ni mtu ambaye uso wako umekunjuka. Simatuka talaqata alwajhi, alama yako ya mwonekano wako, mazingira yako. Simahum fi ujuhihim min athari sujud, simatuka, alama yako, sawa. Taarifuhum bisimahum, kwa simatuka, alama yako, mwonekano wako, athari zako. Talaqata alwajhi, iwe ni ule mwonekano wa nini? Muislamu muonekano unatabasamu, lakini jamani, hii tabasamu sio kila sehemu unatabasamu eh? Mpaka katika mambo ya kipuzi yanafanyika mbele yako unatabasamu, sivyo? Kunja uso, kasirika, onyesha kile kitu kwako sio sawa eh? Mnamwona huyu ustadhi huyu hapa ametutembelea, ni ndugu yetu eh? Ni mmoja katika watoto, yani ni mmoja katika mashehe zetu, ni mtoto wa mmoja katika mashehe zetu wakubwa pale Shamsul Maarifa. Sawa na amekuja na jambo lake hapa mara moja inshallah. Katika wasimamizi, katika walimu wakubwa pale Shamsul Maarifa. Kwa hiyo ni ndugu yenu, muone mumkariri. Sawa bana. Tutakuwa naye hapa, ana jambo lake, Mwenyezi Mungu amkunjulie afanikiwe inshallah, anayoyafuatilia biidhnillahi alkarim. Sawa sawa bana. Ni sawa kuwatambulisheni. Anasema tu wapi?
سمتك طلاق الوجه.
Hadha ahsanu shay, ili ni jambo muhimu sana katika mambo muhimu. Ni jambo muhimu sana kuonekana mtu muda wote una furaha, unaongea na mtu kwa bashasha. Kuna mtu shekha anaongea na wewe unafikiri mligombana. Salamu alaykum. Salam. Walini mimi na wewe tumekwazana. Wewe kapewa maneno ya uongo huko, sasa ndo unanikasirikia. Si uniulize tu. Wewe ongea kuwa na mimi vizuri na nini. Sasa ukishavimba ndio inakuwaje bana? Yaani kuna wanaume wana tabia za kike. Kama mnazo, mimi na nyie Mola atuepushe. Sasa mwanaume anatakiwa kidogo mazingira yake arrujula. Kuna sifa ya arrujula humu tutaiona ipo mbele. Sio kila kitu tu umeshanuna karibia mashavu yata kudondoka. Ndio nini sasa? Sio kila kitu unavimba. Sawa? Wanawake unajua wana wepesi sana kununa nuna, kulia na nini. Sasa mwanaume utakiwa kwa kweli uwe na vitu vya ajabu ajabu kama vya namna hiyo. Sawa man. Anasema Hadha ahsanu shay, hii kwa kweli ni jambo zuri zaidi katika mambo ya tabia nzuri. Tajdhibu nnasa ila nafsika, sawa, watu tabia hiyo itawavuta kuja kwako, watavutika kwenye nafsi yako kwa sababu una tabasamu. Unajua kuna hii tabia tunasema murua. Mfano, unajua kwa nini leo mashehe wengi tunazungumzia sana mashehe, unajua kwa nini? Kwa sababu ndio wameushika umma. Yaani hamna maisha bila mashehe, hakuna maisha bila maustadhi, hakuna maisha bila walimu wa madrasa hawa, hakuna maisha kama sio wanafunzi. Mara nyingi tunatoa mifano hii ya kuwataja taja mashehe kwa sababu hawa ndio wanaoongoza dunia. Wakitengemaa wao kwa tabia nzuri, dunia nzima imefanyeje? Imetengemaa. Na wakiharibika wao ndo tumekwisha, dunia imeisha hiyo. Sawa? Sasa mfano mashehe, ukarimu umekuwa haupo, ila kwa wachache sana. Ukarimu umefanyaje? Shekhe kuwa karimu, mkarimu, inamvutia watu kumpenda na watu kumsogelea na kuyajua mengi ambayo alikuwa hayajui. Ukishakuwa shekhe ni mkarimu, utapata watu wa kufanyaje? Wa kukusogelea. Umenielewa? Lakini shekhe ukishakuwa sio karimu, tizameni tunapopewa historia mashekhe wa zamani walikuwa ni wakarimu na hawana kitu maskini, walikuwa ni watu wa kawaida tu, si kwamba ni matajiri wala nini, lakini watu wana wageni, wanafikiwa na wageni, shughuli nyumbani kwa shekhe haziishi. Mara leo utasikia kuna khitma, mara utasikia watu mmealikwa kuna dua, mara mtasikia shekhe si jamani, nyumbani kwa shekhe kuna hili njooni, mara hivyo. Yani nyumbani kwa shekhe huwa hakukosi mikusanyiko mikusanyiko, harakati harakati za watu kuingia na kutoka. Subutu kwa mashekhe tulionao hivi sasa. Unaweza kukata miaka 10 uje kusikia unaitwa shekhe anasoma hitima nyumbani kwake. Sikwambie mambo mengine, nyumbani kwake. Sasa nyumba za mashekhe zimekuwa hazina baraka, hazina mwingiliano tena wa wageni, hazina tena zile ukarimu. Kwa nini? Ni mashekhe wa digitali, mnaita nini? Mashekhe wa kidigitali, sivyo? Mashekhe wa kisasa wanakwambia ni mambo ya wazee wa zamani. Sasa mbona nyie mna hela kuliko wale wazee wa zamani? Kwa sababu wale wazee wa zamani wale walikuwa maskini, wallahi alazim, maisha yao ni ya kawaida sana, lakini ni wakarimu kuliko maelezo. Mashehe hivi sasa wengi wana mapesa, wanatembelea magari makubwa, mtu mmoja ana magari 4 5, ana majumba mengi sana, na huenda ana hela mpaka anajisifia mbele za watu, lakini hawezi kumuona kama ni nani, ni mkarimu. Bakhili kama yeye, anaweza kutoa roho kwa shilingi 1000 tu. Shekhe anaweza kubishana na daladala kupunguziana bei. Ah bwana, hapana bwana, 2000 hapana, nakujaga na 1000. Shehe huyo, ustadhi huyo, mwalimu huyo, kumbe yeye huyo anatakiwa muonee huruma hata yule mtu wa daladala. Sawa sawa, kwambia bwana, hii mtu ana pesa, mtu ana uwezo, anataka kuvuta nafsi za watu. Sawa sawa, anatoa 5000, ah, chukua, nenda nenda, inshallah itakusaidia siku nyingine. Unafikiri huyu atakusema vipi kule kwenye vijiwe kule, kwenye vijiwe vyake vya bodaboda, vijiwe vyake vya bajaji, vijiwe vyake vya baiskeli, atakusema nini huyo? Atakusema vibaya huyo. Au akisikia watu wanakusema vibaya huyo, hatakuletea taarifa, bwana, kuna watu fulani wanakusema vibaya. Kwa nini? Kitu gani kimemvuta vile? Kwa sababu ulimfanyia ihsan, ulimfanyia ukarimu. Subutu. Ni wachache hao au mashehe wa namna hiyo, maustadhi wa namna hiyo, walimu wa namna hiyo, maimamu wa namna hiyo. Tena ah, bwana mimi shehe wako. Tizama, anakimbilia yani yeye yule mwenye bodaboda ndo amkirimu nani? Sheikh. Wewe kabla kutaka kukirimia, kwanza anza kuwakirimu watu. Unajua tatizo tumefeli, mashehe wanakuwa hawako karibu na watu, watu hawaheshimu, wamejisahau. Wani wao wanataka waanze kuheshimiwa bila wao kutengeneza heshima kwa watu, kwa sababu shekhe anatakiwa yeye azalishe kutokana na zile elimu alizonazo, azalishe tabia nzuri ambazo zitawavutia watu. Ndio mfano kama hii. Tizameni Nabillahi Ibrahim, wanatoa sana mfano wa aya hii kwenye surati Dhariyat, alipoijiwa na wale wageni, wal ataka hadithu dhaifi Ibrahima. Tizameni ile aya inasemaje?
Hal ataka hadithu dhaifu Ibrahima mukramin. Sasa Nabii Ibrahimu alipoijua na wale wageni, mnakumbuka walipofika tu, sasa baada ya salamu tukaeni hapo, alienda kuwaeletea chakula. Alienda kuwaletea nini? Chakula. Na chakula chenyewe hiyo ni kwenda kuwachinjia mnyama. Watu hawajui, ni kaumu munkarun, sivyo? Si ndio ile aya inasema hivyo? Au hamjahifadhi ile aya? Nani Bamba? Huyu nani huyu? Mwite kijana mmoja kalete bodaboda hapa. Mwambie kijana mmoja afuate bodaboda sasa hivi. Tunampa dakika 5. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Munkarun. Qaumun ni watu hawajui. Hoja yetu iko hapo. Nabii Ibrahim alifikia na watu ambaye hawajui, ni wageni kwenye macho yake na ni wageni katika mji ule. Hao kabisa watu sio hapa. Lakini tizama ukarimu, faragha ila ahlihi fajaa biijlin samin. Sawa? Hey. Alimwendea mke wake akamwambia, bwana tuna ugeni. Akaangalia ndama alionona mzuri, akachinja, akawaletea wageni. Faqarrabahu ilaihim qala ala taakulun. Sawa? Sasa bahati nzuri wageni wenyewe sio walaji. Sawa? Lakini tunachokisoma hapo ni kwamba leo sisi ukijitahidi sana kumkirimu, unamkirimu unaomjua, si ndio hivyo? Lakini tarehe ya Qur'an na sira ya mitume na manabii walikuwa wanamkirimu yoyote wanaomjua na wasio mjua. Ndiyo kiongozi anatakiwa awe hivyo. Ukarimu umepotea kwa viongozi wa dini, na hiyo ni hatari. Ndio maana hawasemwi vizuri, ndio maana hawasemwi vizuri, wanasema vibaya asilimia kubwa. Kwa nini? Hauko karibu na watu, huoneshi ukarimu kwa watu. Wewe ndio unataka upewe usaidiwe. La, ushabishana na mtu wa daladala kwamba kumuuzie, maana yake nini? Kwa nini wewe usimfanyie wema? Toa hata 10,000 mpe. Sawa, hamna neno. Wewe nenda, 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 nenda tu. Sasa sawa? Watakuona siku moja watakugomba nia. Ah, twende tu, usilipe shehe, usilipe. Nini? Ni ile ihsani unaofanyiaga. Sivyo eh? Ile ihsani unaofanyia. Mola atupambe kwa tabia hizi. Kwa hiyo tajidhibu nasa ila nafsika, utawavuta watu kuja kwako. Kumbe kinachowavuta watu kuja kwako wewe wakuthamini ni kitu gani? Zile alama na tabia zilizo njema, si ndio hivyo unazozionyesha kwa watu. Wayuhibbuka nnas, na watu watafanyeje? Watakupenda. Kinyume chake watu watafanyeje? Watakuchukia kama hauna tabia ya kujisogeza kwa watu wako, wa raia wako. Kuna aya kabisa inasema kwenye suratu Shuara, isivyo? Wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Si ndio mtume anaambiwa hivyo? Nini maana hiyo aya? Maana yake ni kwamba Muhammad, wewe ndio wafate waumini wako. Tafsiri nyepesi kabisa, wewe ndio wafate wa nani? Waumini wako. Yaani jishushe kwa waumini wako, sawa sawa, waoneshe ukarimu waumini wako, wafuasi wako, na wenyewe watakuheshimu, na wenyewe watakukarimu, kwa sababu wewe si umetengeneza, sawa eh? Kwa hiyo mtume anaambiwa ainamishe mbawa zake, awafunikize kwa mbawa zake, maanake kuonesha mahaba kwa watu wake, kuonesha huruma, kuonesha ukarimu, kuonesha ni kwamba ni watu wa kheri, anawathamini.
Sasa kiongozi ukishanyanyua mbawa hivi, ina maana hauwataki watu wako, hutaki kuwa karibu na watu wako. Nani atakusogelea? Kila mtu atakusema vibaya, atakusema vizuri mke wako na familia yako, basi sawa. Lakini wengine wote hawatakusema vizuri, ila wachache wenye maslahi na wewe. Hii sasa hii ni tatizo, eh? Ni tatizo, sio tatizo? Tatizo kubwa, eh? Haya, wayastati'una an yafudhu ilaika ma yafuduna min asrarihim. Sawa na wayastati'una, na wataweza wale watu kule mitaani unawafanyia kheri, wayastati'una, wataweza an yafudhu ilaika, kukwambia wewe, kukuelezea wewe, sawa, kukumiminia wewe habari, ma habari ambazo yafudhuna min asrarihim, sawa, wazimiminazo zitokanazo na zile asrari walizonazo. Ukishakuwa karibu na watu, basi watakuletea habari ambazo zinatokana na siri mbalimbali zilizoko huko mitaani zinaendelea. Sasa kwa sababu wewe uko karibu na watu, kama watu wana mambo fulani fulani mabaya wanaokupangia wewe au yanaozungumza juu yako, watu watakuja kukueleza, shekhe, kuna moja mbili tatu, chukua tahadhari. Tumeelewana eh? Lakini kama unaishi vibaya na watu, hata kama linataka kutokea jambo, hawatofanyeje? Hatakueleza. Atajijua mwenyewe, yeye mwenyewe amejifanya anakaa kama mwenyewe tu na hivi na hivi na hivi. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye watu wanakupenda, unaonesha ukarimu, utawavutia watu. Wayastati'una an yafuddu ilaika ma yafudduna min asrarihim, wataweza kukuelezea wewe yale ambayo yaliyomo katika siri zao wakakumiminia. Lakini idha kunta abusa ta'udhu ala shafatika sufla, ikiwa ni mtu mkunjaji uso na unang'ata mdomo wako wa chini, fa inna nnasa yahabunak, watu watakuogopa. Wala yastati'una an yatakallamu ma'aka, na hawatoweza kuongea na wewe. Wapo viongozi wa namna hii, sawa? La, mpaka kumfikia unajiuliza namwanzaje huku kumwambia huyu, mbona yuko serious sana, yuko busy kama vile hakujui vile tuko. Sasa ukishakuwa na masura ya namna hiyo, kwa kweli unaleta shida. Ni nani umemtuma wewe?
Faraji.
Yuko hapa
Kajaribu hapa, amempigia simu bodaboda anakuja.
anakuja.
Kampigia simu. Shida bodaboda kupigia mambo atabiriki.
Yani badala ya kumwenda mtu kule, amemtuma mtu, amempigia simu bodaboda.
Unaweza kumpigia simu Bodaboda wakatabiriki.
Haya, wapi tupo?
Wala yastati'una an yatakallamu ma'ak.
Anasema lakin idha kunta abusan, ukiwa ni mkunjaji uso, shekhe mwenye kunja uso, mwalimu mwenye kunja uso, ustadhi muda wote umeukunja uso, sawa. Taudhu ala shafatika sufla, unaung'ata ule mdomo wako wa chini, mfano si unajua hivi Jamani, huyu robot, si ndio? Fa inna nasa yahabunaka, hakika watu watakufanyaje? Na hii inafikiaga ni pale ambapo watu wanapokuwa wameshakuwa na madaraka, wanatisha. Kabla hajawa na madaraka alikuwa karibu na kila mtu, sawa sawa, eh?
Kabla hajapata nafasi fulani fulani. Lakini utamwona hata kutembea kwake unaona tayari yani kaisha badilika kabisa, uso umeelekea katika kibri kibri tu, ukimtizama kavimba vimba kajaajaa fulani hivi ya nini hivyo yani. Alafu wengine wote mwenye mtaniambia nini mimi? Akitizama simu yake ina viongozi wote wa serikali wako pale. Sawa, ndio kinga yake. Sawa sawa bwana. Utawaambia nini bwana? Basi anajiona yeye katika hii dunia hakuna, subhanallah. Sasa tutakwambia aya moja tu. Walaqad ji'tumuna furada. Sivyo? Ni sura gani hiyo?
Naam.
Anam, Anam ngapi?
94.
Simehifadhi hiyo? Hem, someni nisikie. Anam 94. Ehe.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Ehe. Walaqad ji'tumuna furada. Sawa sawa. Mtatuijia mmoja mmoja ukiwa peke yako. Hivyo unavyojidaia wewe kwamba unawaadhibu watu, unajifanya kwamba wewe ndio wewe katika hii dunia, kwako ka nafasi ka kidunia dunia ulikokapata kwamba ndio kila kitu. Mola anataka kuambia hivi. Hii aya alikuwa anawaambia wale watu, Mwenyezi Mungu alikuwa anawaeleza wale watu wanaojiona wao katika hii dunia wakishapata labda ilmu, mali, pesa, madaraka, vyeo, nafasi fulani fulani. Akitizama kwa simu yake kama nilivyokuambia, ana viongozi mbalimbali, si wanakaa kwenye mikutano mbalimbali hao. Wanapeana manamba, akijiona basi atasema naam. Tumia vizuri nafasi yako ikupeleke peponi. Nafasi yako hiyo isikupeleke motoni. Mola anasema laqad ji'tumuna furada, mtatuijia wapweke wapweke mmoja mmoja, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Kwa maana zote Adam aliumbwa akiwa peke yake. Sawa sawa. Alafu mbaya zaidi, wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, madaraka, vyeo, mali, umaarufu, sijui vitu gani, jamaa, vyote vilivyokuwa unajidaia wakati unatuijia huku unaviacha nyuma migongo yenu. Vyote mlivyovikusanya mnaviacha wapi? Mnakuja nyinyi kama nyinyi. Ni mambo mawili tu, amali ima ziwe nzuri ama ziwe mbaya, basi sawa. Amali ziwe nzuri au ziwe mbaya, hizo ndo utatuijia nazo. Lakini vingine vyote hivi ambavyo tunajidaia kwavyo na tunawanyanyapaa watu kwa sababu ya hivyo vitu tulivyo navyo, na tunakuwa na kibri na dharau na nini na nini na nini na vitu vingi vinavyotutoa katika utu. Kuna watu wakipata nafasi fulani fulani na ilmu labda na nini, wanajiona unamuona kabisa mtu amebadilika. Mola atuhifadhi na wahifadhi na wengine. Asema hatuto kuoneni na chochote katika hivyo. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, mtaviacha vyote mlivyovikusanya duniani, ndio nyuma ya migongo yenu. Mtaviacha wapi? Duniani. Wama nara ma'akum shufa'aakum, hatutaona mtatuijia pamoja nanyi wale wapambe wenu. Alladhina ambao zaamtum, mlidai anna fikum shurakau, kwamba nyinyi mnawashi washirika wapambe. Mola asema laqad taqatta'a bainakum, mawasiliano yamekatika baina yenu nyinyi na wao. Wa dhalla ankum ma kuntum tazumun, yamepotea yote mliokuwa mnayadai. Sasa nini hii dunia? Fanya mali njema, sawa. Wabitaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Hiyo nafasi Mungu aliyokupa itumikie, lakini kwa kutafuta radhi za Mola. Isi ndio sababu ya kutafutia moto. Kuna watu wakipewa nafasi basi jahannam iko karibu yao sana, kwa maisha wanaoishi, mazingira walionayo, Wanabadilika, jeuri, hawaambiliki, hawasikiliziki. Mungu atunusuru na atuhifadhi. Nadhani hapo Sheikh ametueleza vizuri. Fa inna nasa yahabunaka, watu watakukimbia, watakuogopa, na utakii kiongozi uogopewe na watu. Sawa sawa, kiongozi uwe rafiki na watu, watu wasikuogope. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Aya gani?
Imran 159.
Imran 100.
59.
Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr. Si ndivyo? Sifa za mtume hizi eh? Sifa za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa laini. Kwa kiongozi uwe laini, uwe ni mtu ambaye sio wa maneno ya ovyo, li roho libaya. Sawa sawa? Usiwe mwenye kuhudumu na uadui na watu. Jitahidi kupunguza sana uadui, ukiwa ni mtawala, ukiwa ni kiongozi, ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni ustadhi, ukiwa mwanafunzi hivyo. Sawa sawa eh? Jitahidi sana kuondosha uadui, usitengeneze uadui na watu. Maisha yenyewe mafupi haya, unatengeneza uadui na nani bwana? Kwa hiyo wasikope. Wala yastatiuna an yatakallamu mak, na wala hawatuweza kuongea na wewe. Lakini idha iqtadat alhalu, sawa, idha iqtadat alhalu alla tutliq alwajh fa'il, ikiwa itapelekea hali ya kutokukunjua uso fanya. Sawa? Ikiwa yatatokea mazingira ambayo ya kukuhamasisha usifanyeje? Usikunjue uso, fanya hivyo. Walihadha, na kwa ajili la yulamu linsan, hawezi kwa ajili hiyo au kwa ajili hii hawezi kulaumiwa mwanadamu ala labusa, juu ya ukunjaji uso, lahu, kwake yeye, mutlaka, moja kwa moja, wala yumdahu, wala hatosifiwa ala tarkiha, juu ya kuacha kwake madhan, kwa kusifiwa mutlaka, moja kwa moja. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tunachokieleza ni kwamba kuna wakati ukunjue uso, sawa sawa, na kuna wakati usikunjue uso. Hatutokusifu kwa kukunjua uso moja kwa moja, yani hata katika vitu ambavyo havitakiwi wewe ufurahi, wewe unafanyeje? Hatutokusifu hivyo, sawa sawa. Tutakusifu pale ambapo utaangalia mazingira hapa, mazingira haya ni mimi nioneshe furaha, sivyo? Nitabasamu na nini, na yale mazingira kwa kweli yataonesha kwamba hapa unatakiwa ukunje uso, unatakiwa ukunje uso, sawa. Na pia kule kukasirika mpaka sehemu ya furaha wewe unakasirika, hatutokusifu kwa hivyo, sawa. Tutakusifu pale ambapo utapokasirika mahala patapofaa kukasirika, na pale pende kuhitajia kufurahika unatakiwa ufurahika. Ni kama nyuma tu maelezo ya nyuma, Sheikh alikuwa anatuambia tu kwamba katika 9% zile 6 ziwe ni za furaha na 3 hakikisha unakunja uso kutokana na mazingira. Sawa bwana. Haya ndio safari eh? Haya inshallah. Haya. Ifsha'u salami, kueneza salamu. Tumeizungumza jana hii. Ifsha'u salam ni nini? Kueneza amani. Sawa? Unajua katika Uislamu sisi ndio wa kwanza tunaotakiwa kusambaza amani kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sisi tueneze amani. Yaani maana yake nashruhu, kuisambaza, wa idharuhu, na kuieneza. Sawa? Swali likaja, ala man, kwa nani? Kulla ahadi, je, ni kwa kila mtu? Ni kwa kila mtu tueneze amani na salamu? Sheikh akasema la, hapana, laisa ala kulli ahadi, sio kwa kila mtu. Kuanzia hapa ili somo tunalolisoma hapa, Ni somo mnatakiwa muwe nalo makini sana. Sawa? Ehe. Anasema la, hapana, laisa ala kulli ahadi, sio kwa kila mtu. Ehe, vipi? Akasema ala man yastahiqu an yuslama alayhi, ni juu ya yule ambaye anastahiki kusalimiwa na kupewa amani. Sawa? Ala almuslim, kwa muislamu, wa in kana asiya wa in kana zania wa in kana sarika wa in kana muriba wa in kana yashrabu alkhamr, ay muslim ulqiya ilayhi salam. Sawa bana. Asema ala man yastahiqu an yuslama alayhi, kwa yule ambaye anastahiki kusalimiwa. Sawa? Ehe, ala almuslim ni juu ya muislam jukumu hilo. Wa in kana asiya, hata kama ni asi, afanyeje? Asalimiwe. Sawa bana, eh? Midhali muislam. Sawa. Wa in kana zania, hata kama atakuwa ni nani? Ni mzinifu, afanyeje? Apewe nini? Salam. Sawa. Wa in kana sariqa, hata kama atakuwa ni mwizi, apewe nini? Salam. Wa in kana muriba, hata kama mtu mwenye shaka, ni yule mnafiki yule. Sawa? Murabia. Sawa? Ndio mwenye shaka vile vile. Murabia, mwenye shaka. Sawa? Wa in kana yashrabu al-khamr. Sawa? Hata kama atakuwa ni mnywaji pombe, apewe nini? Salam. Ay muslim ulqiya ilayhi salam. Mithali ni muislam, basi apewe nini? Salam. Kwa nini? Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume, la yahillu lilmu'min an yahjura akhahu almu'min fawqa thalath, au qala akhahu fawqa thalath yaltaqiyani fayaridu hadha wa ya'ridu hadha wa khairuhuma alladhi yabda'u bih bisalam. Kwa hadithi hiyo ya Mtume kwamba si halali kwa mu'min kumhama ndugu yake mu'min zaidi ya siku tatu, au wanakutana wa wawili, huyu anampuza huyu na huyu anampuza yule, na mbora wao ni yule atamwanzia nini? Salamu. Sawa. Tu pamoja. Haya, hapa kabla hatujaendelea na maneno haya, ili tuweke ukomo mahala, tumeambiwa hapa salamu tunatakiwa tuitoe, sawa, hata kwa mwizi. Midhali ni Muislamu, lakini apewe nini? Hata kama ni Muislamu apewe nini? Sumezisikia hizo hadithi, sawa? Ehe, apewe salamu kwa sababu ni nani? Ni Muislamu, apewe salamu. Lakini leo kuna makundi ambayo shekhe hayatupi sisi salamu. Kuna hoja wanaitumia hapa mbele kwenye hichi kitabu ili lisomo tunalosoma. Ukikutana wenyewe hawatupi salamu sisi, wanaamini sisi ni watu wabaya sana. Sasa ikiwa wazinifu, waizi, midhali ni Waislamu, ukikutana nao inabidi ufanyeje? Wape salamu. Lakini sasa tunaona hapa kuna watu ambao huwa hawatupi salamu, wanaamini sisi sijui sio Waislamu, sijui ni wakina nani. Sasa hili ni tatizo, eh? Tutakuja kuyakusanya yote kwa pamoja katika kuyafafanua. Na hadithi imewekwa hapo, si sawa, si halali kwa Muislamu kumpita ndugu yake siku tatu hajamsalimia. Wanakutana, huyu anampuuza na huyu anampuuza. Kuna watu hivyo, haitakiwi hivyo, eh? Fa in fa'ala almu'min munkara, sawa, ikiwa atafanya mu'min jambo baya, wala siya mahususa idha kana munkara, ukiwa ule munkara adhima ni mkubwa, Yukhsha minhu, unaohofiwa, an yufattita almujtamai, utasambaratisha mujtamaa alislami wa Kiislamu. Fahinaidhin, wakati huo, yakunu hajruhu wajiban innafa alhijru, kumuhama sasa ndio itakuwa ni wajibu ikiwa kule kumuhama kutaleta sharti yenyewe ndio hiyo, sawa. In nafa alhijru, ikiwa kutafaa kumuhama, ina maana kumuhama ndugu yako mu'min ni pale atapofanya tukio ambalo la kuja linachelea kusambaratisha umma wa Kiislamu. Hapa sasa tutaruhusiwa kufanyeje? Kumuhama, lakini kwa angalizo, ikiwa kule kumuhama kuna nini, kutaleta manufaa ya yeye kurudi katika haki. Lakini kama hakutoletwa hakuna manufaa, sheria inasema endelea kumsalimia. Basi Sheikh kamaliza hapa.
Sheikh, hapa sijaelewa hapo, unasema yukhsha minhu
An yufattita almujtama, an
ay kuletea katika.
yutafattita almujtama, kusambaratika mujtama alislami. Lakini mzinifu Muislamu unamsalimia, msalimie. Mwizi sawa eh? Nani sobetaje hapa? Eti mimi simsalimie yule kwa sababu anakunywaga pombe. Sasa msalimie. Sasa msali, hutakiwi kumhama yule anakunywa pombe lakini bado ndugu yako. Sasa muombe dua atoke kule. Kuna watu shekha watusalimii. Sasa kwa nini anye wafanya maulidi afu mnasoma hitima nyewe? Mnatalaqini, mnasoma talaqini nyewe, eti kwamba hili limekuwa ni hatari zaidi kuliko kuzini. Ikiwa mzinifu anatakiwa asalimiwe, eti sisi kwa sababu tunafanya maulidi atusalimiwe. Nyie mwe kuna kijana kanapitaga hapa akatusalimii. Unaona itikadi mbovu hizo. Na wakati Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen anasema hapa itakuwa ni wajibu kumhama mtu aliyofanya jambo kubwa la kugawa umma. Sasa sisi tunafanya jambo gani la kugawa umma wakati ni rai za wanachuoni kama hao wamekataa, wale wamekubali. Sasa alafu jambo la maulidi ni jambo linakusanya watu pia na kuwaweka pamoja. Wenyewe wanasema maulidi nafuu zinifu. Hamjasikia hizo fatwa? Nafuu watu wazini, wanywe pombe, wafanye nini kuliko watu wa bid'a wanaofanya bid'a ya maulidi. Na wanasemaga hiyo ndio bid'a sugu. Wanasemaga hiyo ndio bid'a sugu. Kwa watu hawa hawataki tufanyeje? Wanasema haitakiwi tuwasalimie. Ndio madai yao hayo. Haitakiwi tuwasalimie. Lakini mlevi kusamsalimie. Sawa? Nani msalimie? Mwizi msalimie. Sijui na nani msalimie. Sawa? Hapa sisi wameeleza fa in fa'ala mu'min munkara, ikiwa atafanya mu'min munkara, jambo baya la kuchukiza, wala siyama hususa idha kana, yani idha kana munkara adhima, na ukiwa ule munkara ni mbaya mkubwa sana, yukhsha minhu, inachelewa au inahofiwa kutokana na munkari huo, an yutafattita almujtamai, kusambaratika mujtamai alislami wa Kiislamu, fahina idhin yakunu hajruhu wajiba, hapo itakuwa kumhama ni nini? Lakini kwa sharti in nafaa alhijru, ikiwa mnaona tunafaa. Lakini kama mnaona hapana, hapa manufaa hata kumhama hayapo, nafuu muendelee kufanyeje? Na muendelee kwa pamoja, hutaki kuwahama. Sasa jamani, nyie mmeshaona maulidi, sisi hatuwezi kuacha, si ndio hivyo? Hatuwezi kufanyeje? Unganeni tu na sisi, ndio Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen anasema hivyo, kwa sababu hatuwezi kuacha maulidi, sababu sisi tunaamini ni jambo la kheri na dalili ziko nyingi, wala zisabiki. Nyie mnaona tu maulidi ndio bida, sivyo? Sawa. Lakini watu wakikaa chini wakaanza kuelezana, utasikia hoja nyingi ambazo kwa kweli hazina mashiko. Vitu vingi tumeviona katika kitabu Mabahithu fi Ulumi al-Quran kuhusiana na Ukusanyaji wa kwanza wa Qur'ani, ukusanyaji wa pili wa Qur'ani, ukusanyaji wa tatu, sivyo? Tumeona mambo yote yaliyofanyika mle bid'a tupu, tena nzito nzito, sivyo? Lao ingelikuwa sasa ndio bid'a, kila bid'a ni mbaya, tunatakiwa turudi kule. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hilo jambo limekaa hivyo. Wa innama aqulu dhalika lialla yaridu alaina qisatu Ka'b bin Malik. Mimi nimesema hivyo kwa vile kimepokelewa kwetu sisi na kuorodheshwa kisa cha Ka'b bin Malik hina takhalafa an ghazwati Tabuk, pale ambapo alipobaki kutokwenda pamoja na mtume katika vita vya Tabuk. Tulisoma na tulisoma kwa urefu sana katika Riyadhus Salihin. Sawa bwana. Sasa wenyewe wao wanaotutenga wanachukua eti hapa kwamba sasa hawa tunawatenga kwa sababu tumekhalifu sunna. Tumekhalifu sunna, afu sunna zenyewe unaona Kabu mwenyewe alibaki akaachwa, yani wakamtenga, na sisi tunawatenga hawa watu kwa sababu ni watu wa bid'a, wanaacha sunna za mtume, wanazusha bid'a, kwa na sisi tunawatenga. Allahu akbar. Ndio akili zilivyofikia hapo. Na sisi tunasema tuwalaumu dhalika mablughum min al-ilm. Hapo ndo alipofika katika utambuzi wa elimu, ujuzi wao umeishia hapo. Fa inna rasul sallama amara, kwani mtume alitoa amri bihijrihi, kumhama kwake. Amara an yahjurahu nasu fahajaruhu, aliamrisha watu wa muhame wakamuhama. Waswaru, wakawa la yatakallamuna mahu, wazungumzi naye. Sawa, tuliona kisa hichi ni kirefu, tulishakisoma vizuri kabisa. Sawa sawa. Kwa ndio watu wanachukulia hii kwamba na sisi lazima tutengwe kwa sababu tumeacha sunna. Sawa sawa, tumeacha sunna, tunafanya bid'a. Kwa kweli hata innahu, paka ikafikia yeye Kabu dhata yaumi, siku moja, tasawara, aliparamia hadiqati Abi Qatada, ukuta wa nini wa Abi Qatada, wa huwa ibn ammi, na mtoto wa ami yake, wa ahabbu nasi ilayhi, sawa, na ni katika watu wanaopendeka zaidi kwake, sawa. Fasallama ala Abi Qatada falam yarudda alayhi salam, fasallam thaniya, fasallama thaniya, akamsalimia hatua ya pili, falam yarudda alayhi salam, fasallama thalitha falam yarudda alayhi salam, faqala anshaduka Allah, akasema nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, hal taalamu, je hivi haujui ani uhibbu Allah wa rasulahu, mimi nampenda Mungu na mtume. Yani kaifa tahjuruni, vipi unaniama mimi, wa ana uhibbu Allah wa rasulahu, mimi nampenda Mungu na mtume. Hal taalamu, yani alam taalam, je hivi hutambui? Wala murada alayhi ma qala, hakumjibu kwa yale aliyosema, hata kusema naam wala la wala hapana, kimya. Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume ndio ajua. Ma ajaba lidhalik lianna nabiy amarahum walau amarahum an yafalu akbara min dhalika lafa'alu. Kwa nini? Lianna nabiy amarahum, kwa sababu mtume amewaamrisha wafanyeje? Wamtenge. Walau amarahum, lau angewaamrisha an yafalu, wafanye akbara min dhalika, zaidi kubwa zaidi ya hilo, lafa'alu, maswahaba wangefanyeje? Wengefanya. Jambo la msingi ni kwamba tutakuja kunyanyuka hapa, tumeona tutabaruku kidogo, tutakuja kumalizia somo letu kesho Jumamosi, Mola akitupa uzima na kukawa kumetulia, tutaendelea. Lakini tumejifunza nini? Tumejifunza ni kwamba hutakiwi kumhama ndugu yako Muislamu ila kwa mambo atayafanya labda ya hatari sana, yanahofiwa kufanyeje, kuleta mpasuko mkubwa baina ya Waislamu. Sawa? Sasa tutafanya vile kwa kumuonya, na endapo pale ambapo tutapata manufaa ya lile, kwamba kutakuwa kuna manufaa hivyo. Sawa? Na maelezo haya Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen ameyafafanua vizuri rahimahullah. Sawa? Sasa leo watu ni kila mtu kumuhama tu, kila mtu hakuna kuwasemesha wale wale wanani makhurafi, mara mahizbi, mara sijui Manani, sijui kuna majina ajabu ajabu. Tu pamoja. Watu hawasemeshani, wamekatana. Si ndio Uislamu gani jamani? Mola au hifadhi umati Muhammad. Kwa tumeona tusome kidogo, insha Allah Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Haya, wabillahi tawfiq.